Mandera, Wajir na Garissa. Mfumo wa demokrasia ya majadiliano umeendelea kuwa sehemu ya utamaduni wa kisiasa. Wazee wa koo hukutana, hujadili na kutafuta mwafaka kuhusu nani atabeba matumaini ya jamii. Katika hafla iliyofanyika jijini Nairobi, wazee wa Kalwina, mlango wa tawi la Adola ndani ya jamii ya Gari, wamemtawaza rasmi Abubakar Mohamed kuwa mgombea wao wa ugavana wa Mandera mwaka wa 2027. Kwa mujibu wa viongozi wa Kalwina, huu ni mwanzo wa safari ambayo sasa itaelekea kwa wazee wa Adola, baadaye kwa matawi mengine ya Gari, kabla ya kutafuta uungwaji mkono mpana kutoka kwa jamii mbalimbali za Mandera.
Yoo Rabbi jedhe akkanum waliin kaanee Adoolaa geeffannee, Alii keen Alii warri keenya Alii akaakuu Alii geeffannee, garrii teenta kutuufi quraanii geeffannee, artee achi fuunee gafa Mandheeraa kaa'uun tolchinaa waliin qabnaayyuu.
Kwa mujibu wa viongozi hao, ni mara ya kwanza kwa Kalwina kusimamisha mgombea wa ugavana wa Mandera.
Obboleessi keenya Abubakar am gavana fedha akka isan yaaroleen teenalleen galata qabdi kan nu hishmeete guyyaa kan galati keessan hin badini ka isan nurraa fuutani ka isan waliin kubbaaltanii am ganna gas rafaanne ammaan tan alhamdulillah ajaan ta'e riibiin keenya ammaan tan nurrii oofte. Maashaallah, galata qabdan warkeen cufti olki keen cufa. Maashaallah, galata qabdani nu waliin jaara. Maashaallah, akka isan nu gadhiyeessitan kanaa fi ka isan nu birga jejjatan akka isan nu waliin fuutanii maashaallah.
Dubri keen ka Qaalwiinaa, salaam alaikum. Ammallee salaam alaikum. Yoo nuyi obboleessi keenya naa gad hojjete obboleeyyaantiin fedhedhe kuraa keessani isaniin ammaa tan harma kan michuu qaciiftan kana bor yoo kuraan gahe minatti hin dacha'ina. Minatti hin dacha'ina, kuraa keessan fa'a. Arma ammaa tan afaan hin fedhani, sossoballee hin fedhani, dhugaa dubbadha. Kuraa keessan keessa obboleessi keessa nu akkan yaalaan. Hageefnu obboleessi keenya ijaarru.
Abubakar Mohamed ni nani? Kwa mujibu wa wasifu wake, alizaliwa katika eneo la Bute. Alianza safari yake ya elimu nchini Kenya kabla ya kuhitimu katika Chuo Kikuu cha Nairobi na baadaye akaendelea na masomo ya uzamili nchini Uingereza. Kwa zaidi ya miaka 30, wasifu wake unaonyesha kuwa amehudumu katika taasisi za maendeleo za kimataifa, akishiriki katika nafasi za juu za uongozi nchini Washington DC. Nyaraka zilizowasilishwa kwa timu yetu zinaeleza kuwa majukumu yake yalihusisha usimamizi wa rasilimali na bajeti kubwa za maendeleo. Uzoefu ambao sasa anasema analenga kuurejesha nyumbani kwa manufaa ya Mandera, kuvutia uwekezaji, kuboresha elimu, afya, maji, miundombinu na kuwafungulia vijana fursa mpya za ajira.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. A son of Kenya, a son of Northern Kenya. I was born here. I was educated here through the University of Nairobi. And I have gone through, I went for masters to UK. I've worked for over 30 years for governments, developed governments. It's time to bring the talent home. That talent is needed right here at home. It's time to bring talent home. So I'm bringing talent home to benefit my community and my country. That's why I'm here.
Lakini kwa wakazi wengi wa kaskazini mwa Kenya, jina la Abubakar Mohamed halianzi na siasa. Wakati ukame ulipoikumba kaskazini mwa Kenya na maelfu ya familia kukabiliwa na uhaba wa maji na chakula, Mohamed alishiriki kuratibu msaada wa kibinadamu ukiwemo usambazaji wa maji na chakula kwa jamii zilizoathirika.
Abukari Mahamad Abdurrahman lawan ubaat nullee waqta kennaa nagere wasiiba ujiraan isaan jannaa Rabbi haasee obaasu akhiraaf addunyaa Rabbi siin dhibin.
Kheerki Rabbi sii kennin. Nu sharaftee Rabbi si sharafin. Dheebuu nu baafte dheebuu jannaa Rabbi si baasin. Kaan kuraan keenya yoo Rabbi warsu nu tolche kakke.
Warsi
Ka ilmaan keenyaatiif ka kenni duk kakkeeti. Yoo Rabbi warsu nu tolche.
Sasa anarejea si kama mfadhili bali kama mwanasiasa anayeomba kuaminiwa kuiongoza Mandera. Lakini mbele yake kuna safari ngumu, kwa sababu siasa za Mandera zimekuwa zikijengwa juu ya ushawishi wa koo, maridhiano ya wazee na uwezo wa mgombea kujenga umoja unaovuka mipaka ya jamii yake mwenyewe. Hapo ndipo swali linaanza. Je, uidhinishaji wa Kalwina unatosha? Je, wazee wa Adola watampa baraka zao? Je, Tuf na Quranyow wataungana naye? Na muhimu zaidi, je, ataweza kuunganisha Gare, kuvutia jamii nyingine za Mandera na hatimaye kushinda imani ya wapiga kura? Lakini kwa sasa safari ya Abubakar imeng'oa nanga na historia inaendelea kuandikwa. Je, safari ya Abubakar Mohamed itabadili historia ya siasa za kaskazini mwa Kenya? Hassan Mohamed.